Kama kawaida, hii ni programu ya Wadada ambayo inatoa fursa ya wale wanawake na wasichana ambao wameshatimiza umri wa miaka 18 na kuendelea kuweza kupata fursa ya kwenda kuajiriwa kwenye kazi za nyumbani. Sambamba na wadada wengi wanaokuja, lakini pia tunapata watu wazima wachache. Namuona mama yangu hapa. Hivi ni mara ya kwanza, mbona kama sura yako sio ngeni? Umerudi tena? Ni mara ya pili eh? Imekuwaje huko? Umerudishwa?
Hapana, sijarudishwa.
Umefanya kazi muda gani?
Nimefanya kazi miezi miwili.
Sasa kwa nini umerudi?
Niliitwa na babangu.
Kwa hiyo ulisitisha mkataba.
Ndo akatafutiwa dada mmoja akaenda.
Akaenda.
Mimi ndo nimerudi mwezi huu.
Kuna mwingine ambaye amerudi tena? Hata hii sura yako sio ngeni. Hiyo sura yako sio ngeni. Ilikuwaje ulipokuwa unafanya kazi?
Kweli kweli niliishi vizuri, nimemaliza mkataba ndo maana nikarudi.
Ulimaliza mkataba.
Ndio.
Ulikuwa wapi?
Niko huko Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Waacha wewe. Kigoma wapi, mjini?
Sio kijijini, ni vijijini tu.
Okay, wow. Kigoma vijijini na umemaliza mkataba. Hebu mpigieni makofi. Yeah, sasa hii session kwa ufupi nataka tu niseme kwamba sisi kama Wadada Center, niko na Esther hapa ambaye ndio afisa wetu wa miradi na mara nyingi yuko kwenye mradi wa Wadada Center. Kama mimi sipo basi Esther anakuwa anakava vitu vingi. Kwa hiyo hapa huwa mnaelekezwa vile vitu vya msingi ili unapoenda kazini wewe uwe salama na bosi, kwa upande wa bosi na familia yake awe nini? Awe salama. Lakini kikubwa tunachosisitiza ni kwamba mkataba wa kazi hapa ni mwaka mmoja na kuendelea, lakini ikiwa utashindwa kufanya kazi mwaka mmoja, kama binadamu kuna changamoto zinatokea, utazisema hizo changamoto, lakini kuna utaratibu wa ofisi ambao itabidi ufuate kabla hujaondoka. Mama hapa amesema kwa upande wake alikaa miezi miwili, sijui nini kilitokea. Alifuata utaratibu wa ofisi?
Yeah, alifuata utaratibu wa ofisi na ndio maana tukampeleka huyo mtu mwingine kwenda kufanya kazi. Na ndio maana leo tumempokea kwa sababu hakukuwa na feedback mbaya kutoka kwa mwajiri wake. Ila hiyo sababu aliyoitoa ndio ilimfanya akwiti mkataba na kwenda kufanya shughuli ya kifamilia.
Okay, sawa. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba tunapokea changamoto nyingi kutoka kwa waajiri ambazo kimsingi inabidi tuzipokee. Mathalani, mama alipokuja mara ya kwanza, tungejua baada ya miezi miwili atapata dharura, yamkini tusingempokea kwa sababu ingeleta usumbufu. Kumbuka yeye pale alipoondoka ilibidi tupeleke dada mwingine. Huo kwa kituo ni usumbufu ambao pengine tungekuwa tunajua mapema, hata sisi tusingetaka kuingia kwenye usumbufu huo. Tunatamani tukishamuunganisha mtu na ajira, basi yule mwajiri aweze kupata mtu ambaye atafanya kazi kama dada yetu hapa alivyoweza kwenda Kigoma vijijini, amefanya kazi kwa uaminifu, amemaliza mkataba, amerudi tena kituoni, anataka kupata kazi sehemu nyingine. Ni kitu kizuri sana. Tunashukuru sana wadada ambao kwa kweli wamekuwa ni waaminifu na wako wengi wanaenda kufanya kazi zao kwa uaminifu, wanamaliza mikataba, na wengine wako sio tu mwaka mmoja. Kuna wengine wanaamua kuendelea na sisi hatuwakatazi. Wako wadada wamekaa zaidi ya mwaka. Tunachotaka kusema hapa leo ni kwamba tunapata changamoto hata sisi. Bahati mbaya hawa dada ukiangalia hivi huwezi kujua nani anapata changamoto baada ya mwezi, nani akifika tu nyumbani kwako akikaa siku moja ya pili ataondoka, nani ni mwizi, nani ana tabia chafu.
Ataondoka.
Ukiwaona hapa wote wamevaa vizuri, nani hapendi watoto, wote kwa kuangalia tu usoni hapa huwezi ukajua sisi kama kituo cha Wadada Center.
Nani hapendi watoto?
Isipokuwa tumeweka utaratibu ambao tunaomba sana mwe mnapitia ule mkataba ambao tumekubaliana kwamba dada anapokuja tunakubaliana, dada utaenda kwenye nyumba ina watoto, lazima uweze kuangalia vizuri. Kama hutaweza kuangalia vizuri, tuambie ili tuweze kubadilishia labda eneo lako la kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana. Yaani ni afadhali huo usumbufu ukatokea kuliko mtoto kupata madhara au familia ikapata madhara kwa kuvumilia, kwa kukaa na mtu ambaye mnamvumilia eti tu kwa sababu amesaini mkataba wa mwaka mmoja. Hiyo sio sawa, ni kuwaumiza watoto. Sisi kama kituo ni kwamba ziko changamoto. Ziko changamoto kwa sababu hawa sio maroboti. Ukasema kwamba ukimchukua hapa Wadada Center, ukienda kumweka nyumbani kwako ni kama remote tu, ataangalia watoto vizuri, atafanya kazi za nyumbani vizuri, atadeki, atafua, atafanya kila kitu. Kila mtu hapa amekuwa katika background yake. Wako wenye tabia nzuri, lakini wako ambao hawana tabia nzuri. Na bahati mbaya tabia ni kama damu au ngozi.
Sio rahisi kuibadilisha ndani ya siku moja. Hata hao wangekaa hapa mwezi, miezi miwili mitatu. Au nasema uongo jamani? Nasema uongo? Hata wakae hapa muda gani, mtu ambaye amekuwa kwenye mazingira mabovu bado tabia zake zitafanya nini? Zitajionyesha. Basi inabidi waajiri ambao mnawapata muwaangalie. Ukiona dada ana changamoto, ufanye mawasiliano na kituo. Yaani usichukulie kwamba sisi tunafanya makusudi kwamba ukienda kuchukua wadada pale Wadada Center, wadada ni wabovu, unapewa wote.
Unapewa yoyote tu.
Ni kwamba huyu mtu ukimwangalia kwa siku chache ambazo anakaa hapa, anafanya kazi zake vizuri na yuko sharp, anafanya kila kitu.
Yuko sharp, mcheshi.
Kama ana pretend basi anafanya vizuri sana. Yaani kama anaigiza kwa hizo siku chache basi anakuwa ameigiza vizuri kweli kweli. Kwa hiyo wote unaona kabisa ana shida na anafanya kazi yake vizuri. Changamoto ni anapofika eneo lake la kazi, hapo ndio sasa mwajiri anapokuja kuona true color.
Kazi. Yeah.
Japo tunasema pia mpe mtu muda. Mtu hawezi kufika nyumbani kwako akadondoka tu leo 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 akazoea kila kitu.
Akazoea kila kitu akaweza.
Si ndio jamani? Lakini na nyie lazima muwe na ule uvumilivu wa kujua kwamba hizi ni kazi, sio kwenda kuandika nne, sio kwenda kunyoosha miguu, ni kwenda kufanya kazi. Mkijua mnaenda kufanya kazi, maana yake hizi changamoto zinazoletewa kila siku za wadada mtaweza kuzihendo. Uweze kupangilia kazi, ufanye zile kazi zako ambazo ndio zimekufanya uajiriwe pale. Kama ni kufua, ufue nguo zitakate. Kama ni kupika, upike.
Chakula kinachoeleweka.
Kama ni usafi, usafi, nyumba iwe safi. Kama ni watoto, waangalie watoto vizuri. Kazi za kawaida za nyumbani. So nataka niwaombe sana waajiri kwamba panapotokea changamoto msiache kurudi kuwasiliana na sisi. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni binadamu ambao huwezi ukaona dhamira na nia zao za ndani mpaka wewe amekuja kwenye eneo la kazi, amekuja kwenye familia yako, changamoto ukaziona, sasa urudi kwetu, usiishie tu kusema Wadada Center kuna wadada wabovu. Haiwezekani wadada wote wanaokuja hapa wakawa wamekamilika, wakawa ni watu wazuri, tutakuwa ni waongo.
Wakawa bora.
Lakini haiwezekani wadada wote waliopita hapa wakawa wote ni wabaya, haiwezekani.
Wakawa ni wabaya yani.
Kwa hiyo ni mizania iko hivi, sawa. Unaweza ukabahatisha ukapata mzuri, unaweza ukapata bahati mbaya ukapata ambaye sio, lakini ukishapata ambaye sio, bado sisi tumekuguarantee kwamba kwa kuwa ni programu ipo na wadada wapo, rudi kituoni.
Bahati wakapata mwenye changamoto.
Kuna mtu alikuja akapata dada ambaye sio, lakini baada ya akapata mwingine akawa mzuri.
Baadaye akapata dada mwingine.
Hii program inadili na watu. Watu huwezi ukawajua kwa kumwangalia usoni. Kama unapata changamoto yoyote, basi sheria zipo, taratibu zipo, tutazifuata. Lakini kama sio vitu ambavyo vinatupeleka kwenye mambo makubwa, ni vitu vya kawaida, basi kwenye sisi kama Wadada Center tupo, na ndio maana tuna watu wengi ambao wamewahi kuja hapa, wamepata wadada, wamebadilishiwa wadada na wameweza kwenda vizuri. Expectation ambazo unakuja nazo ndio ni kweli unataka upate dada mzuri, unaona kwamba tunawafundisha, tunakaa nao kama hivi, lakini haimaanishi sasa yule unayempata ndio atakuwa 100%. Yamkini ukabahatika akawa yuko vizuri, lakini pia bahati mbaya akiwa mbaya haimaanishi ndio mwisho. Rudi kwenye kituo chetu, tunakupa ushirikiano ili uweze kupata yule mtu ambaye atakusaidia. Lakini yote kwa yote hautapata mtu ambaye ni malaika. Utapata mtu ambaye ana mapungufu kama wewe na mimi tulivyo, tuna mapungufu. Ni mambo tu saa nyingine ya kuchukuliana. Unaangalia jambo muhimu kwako ni lipi? Ni watoto. Anaweza kuangalia watoto vizuri, ndiyo. Vitu vingine anafanya lakini kuna changamoto, basi unaendana nazo. Huo ndio ukweli. Tutasema sana sijui kule kuna wadada wabovu, kuna nini, lakini binadamu wote tuko hivyo. Hata wewe ukikaguliwa hujakamilika, una mapungufu yako mengi tu. So asanteni sana. Mimi niwatakie kazi njema kule mtakako kwenda kufanya kazi. Karibuni sana Wadada Center. Nimefurahi kuona baadhi yenu mmeenda, mmemaliza mkataba, mmerudi. Haya, asanteni.